Maliasili na utalii. Tumeridhisha, tuharisishe. Samia oye!
Imekuwa ni safari ya takriban siku 7, mguu kwa mguu, kijito kwa kijito, jabali kwa jabali, jiwe kwa jiwe. Na hii ni kampuni ya waongoza watalii ya Gosheni Safaris. Hapa wakienda katika kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak. Lengo ni moja tu, ni kufanya hamasa ya uchangiaji wa kuboresha mazingira ya shule ya msingi Ovet iliyopo wilayani Siha mkoani Kilimanjaro.
Ndani ya shule hiyo mimi nilisoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Lakini baada ya kurudi na kupitia kuona majengo ambayo mimi nimesoma ambayo yamenisababisha kuwa na maisha haya ninayoishi kwa sasa, kwa kweli nilisikia nina nafasi kubwa ya kuweza kusaidia shule ile. Na vile vile baada ya filamu ya Royal Tour aliyofanya rais wetu pendwa Mama Samia Suluhu Hassan, filamu ile imesababisha kupanua wigo wa utalii, na Gosheni ni kampuni ambayo imebahatika kupata matokeo makubwa na mazao makubwa na faida kubwa katika filamu ile. Tumekuwa na wageni wengi ambao wamesafiri pamoja na sisi, na tukaona katika kile tunachokipata ili kuweza kuthibitisha ndoto ya rais wetu, basi tugawe sehemu kwa ajili ya kusaidia shule ile ya serikali ya Ovet Primary School.
When I got summit, it was only one idea in my head: how I can handle my inner condition, this mountain sickness, this idea for what I going up, let's turn, get back, it's craziness, I will die. That's why for me it was practice about how to manage myself.
Na mara nyingi tumekuwa tukisubiria serikali ifanye jambo ndo tuweze kuona maendeleo yanatokea. Hamasa moja kubwa sana ambayo tumeiweza kuiona sisi wenyewe ni kwamba tunaweza tukawa tuna faida kubwa sana tunaipata ambayo watu wengine wana uhitaji mdogo sana ambao tuna uwezo wa kuwasaidia. Kwa hiyo kila hatua tulioichukua kupanda mlima Kilimanjaro ilikuwa ni ujumbe katika Tanzania yetu hii tunayoipenda kwa Watanzania wote kwamba kile ambacho tunakipata katika madaraja na kazi tulizopo inaweza ikafikia jamii zenye uhitaji mkubwa ikiwemo shule za msingi, na huku mbeleni tunategemea kuendelea katika sekta zingine muhimu.
Unapokuwa unatembea na kuona kwamba mwenzako ni mhitaji, ni vizuri pale unapopata nafasi unaweza mkajiunda alafu mkaweza kusapoti kuisaidia jamii. Kwa hiyo tunatoa ujumbe kwamba hata makampuni mengine ya kitalii katika mazingira wanapoishi wakaona kitu ambacho labda kama shule ina uhitaji, wanaweza wakajiunda na kusapoti chochote ambacho wanaweza kuinua kwa ajili ya kuisapoti serikali yetu.
Na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hii ni Mweka Gate, mita 1640 kutoka usawa wa bahari.